Na mtazamaji, sasa imeweza kubainika kwa nini Royal Media Services iliweza kukaidi maagizo ya Baraza la Habari la Kenya ambalo lilikuwa limeweza kuagiza kwamba vyombo vyote vya habari ambavyo vilikuwa vimeweza kuripoti kuhusu madai ya uvamizi dhidi ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Fred Matiang'i nyumbani kwake, vyombo vyote vilivyopeperusha picha pia video vimeweza kuweka wazi kuhusu jambo hilo la uvamizi. Siku chache tu baada ya kuripotiwa kwa maafisa wa polisi kuvamia nyumba ya Daktari Fred Matiang'i huko jijini Nairobi, eneo la Karen, huduma ya kitaifa ya polisi ya NPC imeweza kutumia na kuomba wakurugenzi wa DCI kuchunguza kesi hiyo ya jinai, huku wameweza kuweka wazi kuhusu madai ya uvamizi huo ambayo yaliweza kuanza kupeperushwa na runinga ya Royal Media Services ikiwa ni Citizen. Wameweza kutoa agizo kutokana na uchunguzi wao ambao waliweza kutumia ma DCI wa jinai kuhusiana na uchunguzi kuhusu habari ambazo ziliweza kupeperusha, huku akiagiza Royal Media Services kutoa picha na video ambazo waliweza kuziachia katika mitandao. Ila Royal Media Services imeweza kukanusha na kutokubaliana na walichokisema DCI baada ya uchunguzi wao, huku akiomba DCI waweze kuchunguza kuhusu kamera za CCTV ambazo waliweza kuzichukua katika boma ambalo waliweza kuripoti kuwa liliweza kuvamiwa na polisi usiku huo ambao waliweza kupeperusha habari hizo. Je, maoni yako ni yapi kuhusu uvutano huu kati ya Royal Media Services pamoja na DCI wanapoendelea na uchunguzi kwa kamera za CCTV ambazo waliweza kuzichukua katika eneo la Karen katika boma la Fred Matiang'i? Ningependa uweze kudrop maoni yako, pia usisahau kusubscribe. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.